Ina ng'ombe kama 10,000 na kapasiti yao ni 90,000. NARCO imeshashindwa. Kenya kuna NARCO. Haya mafanikio ya Uganda ni kutokana na NARCO. Rwanda kuna NARCO. Mheshimiwa Kimiti yuko hapo. NARCO imeshashindwa, twende private. Sisi ndio ushauri wetu, wagawiwe watu vipande vya ardhi, wapewe na hati, wataendeleza. Hata hayo mashamba yaliyopo sio range ya mifugo, inaitwa NARCO, lakini imejaa misitu, utafikiri ni hifadhi ya wanyamapori. Hifadhi ya wanyamapori na shamba la mifugo ni vitu viwili tofauti. NARCO imeshashindwa, huo ndio kweli. Direct mkurugenzi wa nini, manager wa NARCO upo, bodi mpo, mmeshashindwa, kubalini kwamba mmeshindwa. Lakini kama kuna wanaoweza kutetea, hebu watetee tuone leo na kesho. NARCO imekaa pale Kongwa pale hekta 40,000 na ndio the best ranch in the country. Hamna kitu, sio kwamba manager hafai. Tumesha hii mambo ya kufanya kipamoja pamoja haiwezekani. Twende private. Private ya mtu mmoja mmoja, private ya vikundi is okay. Lakini hii ya national ranching tumeshashindwa.
Mheshimiwa Spika, nikishamilisha ule mkakati wako wa kuchupa, tunapaswa tuanze kwa kubadilisha mindset ya ufugaji wetu, tutoke kwenye uchungaji twende kwenye ufugaji. Kwa hiyo sera ninayoitaka ni sera ya kuwachukua hao watu, kwa sababu mheshimiwa, mimi watu nawasikia wanavyochangia. Watanzania walio wengi na wabunge hawataki uchumi wa kuwapeleka wachache juu na kuwaacha wengine. Mimi nakuwa makini napokuwa nachangia na ndugu yangu Dr. Bashiru. Yaani ukileta sera ya kuwaacha walio wengi unaona anaumia kweli, anaumia kweli Dr. Bashiru. Kwa hiyo sera inayotakiwa ni ya kuwachukua walio wengi. Na ukiangalia dairy industry ya Uganda imechangiwa na wananchi walio wachache, lakini serikali ya Uganda ilikopa pesa nyingi na kuikamata ile eneo iliyofanya vizuri na kuwekeza pesa pale, na ndio ikafanyika block farming ikafanya vizuri. Uganda wanachakata maziwa lita milioni 2.8. Mheshimiwa Spika, nilipokwenda Uganda ku understudy Uganda, ile nafika walijua nakuja ku understudy. Wakanieleza mambo yote, lakini wakasema Tanzania mna uwezo wa kuchakata, mnaweza kuzalisha na kuchakata lita milioni 4. Nikasema mnajuaje? Asema habari zenu tunazijua. Mnaposema Tanzania na sisi tunazalisha lita milioni 2,800,000, hoja sio kuzalisha, hoja ni kuzichakata kusudi zifike kwa mteja. Lakini unaposema najenga uchumi wa taifa, ujenzi wa uchumi wa taifa ambao ni shindani, lazima uwe na kiburi cha kuuza. Hatuuzi nje. Tuna hali mbaya kwenye maziwa. Sasa tunachopaswa kufanya ni kukamata watu, kuwafundisha njia mpya za kufuga kama walivyofanya Uganda. Watu wamezuiwa mambo ya kuwa mama. Ndama anazaliwa Muleba, akija kuchinjwa ameshafika Lindi. Huyo ng'ombe ukimchinja wastani wa kilo ni 100. Leo hii katika jimbo la Mheshimiwa Bashungwa kuna ndama wa miezi 18 ukimchinja unapata kilo 600. Waziri ulimuona, katibu mkuu wako alimuona, na wabunge niliokuwa nao, na Dr. Bashiru ulimuona na ukaweka sahihi, nikaiona sahihi yako. Tunapaswa kuipeleka sekta hiyo, ndio tutakapoweza kuchukua walio wengi na kwenda kwenye level hiyo. Nizungumzie NARCO. Waziri amezungumza vizuri NARCO kwamba asilimia 20, 25 ya NARCO 20 ndo ranchi ambazo wanazimudu na kuweka ng'ombe yao. Katika kuchupa, nitoe ushauri kwa NARCO, ubaki na eneo la asilimia 20, uache kupangisha. Haya maeneo unayopangisha uachie halmashauri na waziri wa ardhi wawapangie wananchi. Wewe, na nitapendekeza tuje na kitu kinaitwa Livestock Development Authority ambayo itakuwa na idara ya maziwa na idara ya nyama, kusudi nyie sasa muwe mna regulate na kuambia watu pasta ziko vizuri, pasta zinakwenda namna hiyo, kusudi tuweze kuhakikisha kwamba sekta ya mifugo, sekta ya uvuvi inachangia pato la taifa ikiwa ya kwanza. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Kaguta Museveni aliniambia Kufika 2022 kama sekta ya maziwa haitakuwa namba moja Uganda, waziri anapoteza kazi. Leo maziwa ni sekta ya pili baada ya kahawa ukiondoa dhahabu katika kuchangia uchumi wa Uganda. Na waziri wa mifugo aliniambia, ni mjomba wangu, kwamba 2022 maziwa yatakuwa yanaongoza. Sasa na sisi serikali, sisi taifa tujiwekee mpango kwamba samaki tuta export kiasi gani, sisi maziwa kiasi gani. Mheshimiwa Spika, sisi aibu tumezizoea hata kwenye samaki. Ziwa Victoria sisi nusu ya ziwa Victoria ni la Tanzania, lakini Uganda wanatuzidi kwa kuexport samaki. Yani unapata aibu, unakuwa mjinga mpaka unazoea ujinga. Tumekuwa sasa tuchupe, nakimbilia kwenye maamuzi yako kwamba tuchupe hii hali tuliyomo sio ya kwetu. Sina shida na bajeti, uwasilishaji mzuri, lakini hii tunaitumia kama maandalizi ya kuweza kutake off na kuchupa kwenda kwenye anga tunazostahili zenye kipato kikubwa ya watu walioshikamana wenye utulivu wa amani na utawala bora tulionao. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Charles Mwijage. Mheshimiwa Ole Kaita atafuatiwa na Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Na kwanza kabisa nimpongeze waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu na timu yao wote. Na Mheshimiwa Spika, nyingine nimpongeze sana Dr. Bashiru. Juzi alituwekea foundation nzuri sana. Tunapozungumza habari ya kilimo au mifugo na uvuvi, kama asilimia 65-70 ya Watanzania wako huko, we have no option. Lakini bunge hili na Mheshimiwa Spika ulisaidia kwamba baada ya miaka 5 Watanzania wanufaike na sekta hizi za mifugo, uvuvi na kilimo. Na najua pengine tutakuwa tumechelewa mwaka huu, lakini tunaanza kutema cheche hapa ili sasa mwaka wa fedha ujao serikali ijue kabisa kama tunataka kuweka legacy kwenye kilimo, kwenye mifugo na uvuvi, ni lazima tu commit. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nasoma takwimu za serikali hapa. Tunaambiwa kuna mifugo karibu milioni 33.6. Na ilani ya Chama cha Mapinduzi imeainisha vitu vingi sana ambavyo tumeahidi kufanya kwa miaka 5 ijayo.